Tulikupa taarifa hapa kuhusu Diamond Platnumz kuahidi kumpa support ya nguvu Baba Levo kwenye kinyang'anyiro cha ubunge. Tunafahamu kwamba Baba Levo ametia nia ya kugombania ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, jimbo la Kigoma mjini. Sasa Diamond Platnumz alimwambia kwamba anajua kiasi gani anaipenda na ana uchungu na Kigoma. Anasema siku zote umekuwa ukiipambania kwa hali na mali, na kumbuka kuna siku uliniambia kwa uchungu kuwa siku Mungu akikujalia kuwa mbunge utapambana juu chini kuhakikisha Kigoma yetu inakuwa na maendeleo inayostahili. Diamond Platnumz akamwambia kwamba nakuamini na nikuthibitishie tu kwamba kwenye hili la ubunge una sapoti yangu ya hali na mali kwenye kuhakikisha Kigoma yetu inapata maendeleo. Akamtagi Baba Levo. Kwa hiyo Diamond Platnumz yeye ameahidi sapoti ya hali lakini pia ya mali, hata kifedha, ili Baba Levo afanikiwe kwenye hili la ubunge wa Kigoma mjini. Sasa tunafahamu kwamba Baba Levo ni chawa wa Diamond Platnumz na amekuwa akifanya hivyo na akimsapoti. Tumeona hii kwa mambo tofauti tofauti, kumkingia kifua vile vile. Pia tunafahamu upande wa HARMONIZE yupo Mwijaku. Sasa naye Mwijaku ametia nia ya kugombania ubunge jimbo la Mvomero kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na HARMONIZE kwa upande wake pia anamsapoti Mwijaku, na tunafahamu kwamba Mwijaku anamsapoti sana HARMONIZE, na yeye pia ameshawahi kujithibitisha kama chawa wa HARMONIZE. Sasa HARMONIZE amemposti Mwijaku akiwa ameshika fomu hile kwa ajili ya kujaza ama kutia nia ya ubunge na kuandika kwamba mmepata bahati Mvomero, akamtagi Mwijaku. Kwa hiyo kwamba Mvomero amepata bahati ya Mwijaku kutia nia ya kugombania ubunge kwenye jimbo hilo, lakini pia wamepata bahati kama watamchagua basi atakuwa ni mtu sahihi kwao. Hiyo ni kwa mujibu wa HARMONIZE kwa hichi ambacho amekiandika, kwa sababu bahati tunajua kwamba ni jambo zuri ama mtu anakuwa amepata jambo lenye kumnufaisha kwa ukubwa zaidi na zaidi, si ndio? Mpaka sasa hivi watu wanaitemu hii ni kama vita ya mabosi kusapoti chawa wao kwenye maeneo haya ambayo wao wametia nia ya kugombania ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwako ni nini ambacho unakiona ama unaona nini kwa hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa Diamond Platnumz kumsapoti Baba Levo na HARMONIZE kumsapoti Mwijaku? Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.